Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu, nasema happy new month wherever you are, na ni ombi langu kwamba Mungu akulinde, akuhifadhi. Tumemalizia mwezi wa saba, ngaje of course napoangalia wengi walikuwa wanasema mwezi wa saba ndio huwa baridi zaidi, kwa hivyo wengi walikuwa wanatarajia kwamba baridi pate kuisha, lakini the last time I checked, watabiri wa hali ya hewa walikuwa wanasema kwamba tutarajie mvua zaidi na baridi zaidi. Kwa hivyo endelea kujipanga. Kwa hivyo niko nakujuza tu, hiyo ni by the way. Karibu sana kwenye himizo letu hii leo, na nashukuru Mungu kwamba ametulinda, ametufikisha umbali huu, and katika mwezi huu I feel like declaring something upon you kwamba whatever that has been you have been struggling with the whole of this year, kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi huu, may the Lord make it possible kwamba katika huu mwezi ambao tumeuingia mambo yarahisishwe, ukapate breakthrough in Jesus name. Whatever you've been struggling with, sijui ni kipi ambacho nahisi tukwambie mtu, sijui ni kipi ambacho umeking'ang'ana nacho, labda ni kujenga, labda ni issues za ndoa, labda ni kufanya harusi, labda ni biashara, labda ni kazini umekuwa ukisumbuliwa. Whatever that imekuwa ikikusumbua, nahisi kuambia kwamba you will see it no more. Wacha Mungu akupiganie asubuhi ya leo. Mungu akushindanie mwezi huu. Tunapoingia katika mwezi wa 8, Mungu akushindanie kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. I don't know what you've been struggling with, but nimehisi tu kujuza mtu asubuhi ya leo, whatever you've been struggling with, Mungu akupe ushindi. Mtu, vita ambayo umekuwa ukipigwa pale kazini, Mungu akushindanie. You know, nakumbuka, imenikumbusha tu wana wa Israeli, nimepata kukumbuka pale wakafika pale wakaambiwa, hawa wa Misri mnaowaona hamtaona tena. Nami nahisi kuambia kwamba hawa Misri ambao unaona katika maisha yako, wale ambao umekupigana, wakikupiga vita kazini, wakikupiga vita kwa ndoa yako, wakikupiga vita popote pale, hautawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Happy new month to you. May you receive breakthrough. May you go to a new level in Jesus name. Amen. Sikuwa nimepanga hayo, lakini nimehisi tu wakati nimeenda hewani pale mtandaoni, nimehisi kujuza tu kwamba may you receive your breakthrough. May that next level that has taken too long kukufikia, wache ikapate kufikia asubuhi ya leo na siku ya leo katika mwezi huu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. May that be your breakthrough. May this be your breakthrough month in Jesus name. Happy new month. God, nakushukuru kwa yote haya. Wacha katimie nikinena ushuhuda katika kinywa cha mtazamaji huyu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naam. Si hayo nilikuwa nimepanga kusemezana nawe kuyahusu. Naona muda wetu umesonga, lakini ruhusu tu nisome andiko moja pale ambapo nilikuwa nimekusudia pale, na Mungu akutende wema. Na kabla pale, karibu sana ni katika sehemu ya himizo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakikisha kwamba iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe. Ukitendewa kwa jambo hili ambalo nimesema pale, ambalo Mungu amekusudia, sikujua, lakini ukitendewa, feel free kushuhudia, semezana nami, tushukuru Mungu pamoja, na zaidi tuzidi kuomba kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mtu mmoja alisema hivi kwamba muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote, na utukufu ni wake Mungu. Kwa hivyo kwa yote shuhudia, semeza nami pale, niambie Mungu amenitendea hivi, itakuwa vyema, itanitia moyo zaidi wakati ambapo nasikia hivyo, najua kwamba Mungu bado anazidi kutenda. Kwa hivyo shuhudia pale, ama pia ungependa kuwa baraka kwangu, nambari ndio hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Semezana nami pale na Mungu akutende wema. Sema kwamba kunywa kikombe cha kahawa, it is allowed. God bless you. Nashukuru in advance. Na zaidi pia make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then kando yake hapa kuna notification bell, alama ya kengele. Click kwa hiyo alama ya kengele, alafu baada ya pale copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na click thumbs up, inamaanisha like. Naam, niruhusu tuenende pale katika andiko hili. Nikawa na tafakari tu katika kitabu cha Mhubiri sura 8 mstari wa 11, Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Biblia inasema vipi? Kwa vile uovu haupatilizwi haraka, mioyo ya wanadamu hupania kutenda mabaya. Naam, Of course ukisoma kwa tafsiri tofauti tofauti, hii inaongea kuhusu kupatilizwa. Of course inamaanisha kwamba Haipai, kuna uovu. Naam, niruhusu nikueleze tu kwa lugha nadhani ndio upate kuelewa vizuri. Kuna watu ambao wanatenda mambo maovu, na katika kule kutenda mambo maovu unapata kwamba hukumu dhidi yao haitendeki kwa haraka. Kupatilizwa, kuna wengine tafsiri zinasema kwamba hukumu haihukumiwi haraka, yani hatua haichukuliwi haraka dhidi yao. Utapata kwamba wanafikiria kwamba that is the right thing, na hata wale wengine wanaanza kuona this is the way to go, na wanadhani kwamba that is the right thing to do. Naam, nataka unielewe hivi. Kuna watu ambao katika societies ambazo twaishi ambao hutenda mambo mabaya, na wengi wetu tunapoangalia tunaona ni kawaida, hivyo ndio imekuwa, hivyo ndio imekuwa tu. Kwa hivyo tunakuwa na ule uzoefu, mazoea, tunaona imekuanga hivyo. Mtu ni kama kwa mfano kwa familia ambapo unapata kwamba mtu anafika mahali anapata kila firstborn, kila first pregnancy lazima ifanye nini? Wamiskari. Every first pregnancy, everybody kuanzia firstborn to the lastborn, kila mmoja first pregnancy haiendi to the fruition, haifiki mwisho wake, mtoto azaliwi, anaaga dunia akiwa tumboni. Na to make matters worse, mtoto wa kwanza anapozaliwa, yule ambaye ni wa pili, kama ni mwanadada lazima akosane na mume wake arudi nyumbani, ndiye ataolewa kwa ndoa ya pili, ndiye itadumu. Imekuwa ni kitu ambacho kimekuwepo mpaka watu wamekizoea. Kuna unasikia mtu anasema kila mwezi wa 8 lazima tuwe na mazishi. Mpaka amefika mahali amezoea. Ni uovu ambao unatendeka, ni mambo mabaya ambayo shetani anatenda, lakini tumefika mahala ambapo tunasema sisi tunakuanga hivyo, tumezoea to an extent, imekuwa ni kama kawaida. Naam. Kwa hivyo utapata kwamba wale watu wengine ambao ni wazuri wamefika mahali wameichukua, imekuwa ni uovu ambao unaendelea katika familia fulani, unaendelea katika eneo fulani. Na kumbe mbona uovu huu unazidi kuongezeka? Mbona unazidi kuendelea? Mbona mambo haya yanazidi kukithiri zaidi katika familia? Watu wanafika mahali mpaka tumezoea eti minus me. Sema minus me. Sitazoea uovu. Kwa nini? Ni kwa sababu hatua inayostahili haikuchukuliwa kwa haraka. The right step. Soma pale kwa tafsiri ya Kiingereza, speedily inasema kwamba haikuchukuliwa speedily. Ukisoma tafsiri zingine za Kiswahili inasema kwamba haikuchukuliwa kwa haraka. Naam. Inaitwaje? Yule ambaye ilikuwa alipizwa kisasi ama alikuwa apate pigo fulani halikuchukuliwa kwa haraka. You know, wakati ambapo ovu linatendeka na tunakosa sisi kama walokole, na wakulaumiwa ni sisi walokole ambao Mungu ametupa roho ya upambanuzi. Tunafika mahali tunajua kwamba hii kitu si normal. Ushaifika mahali kitu kinafanyika unasema this is not normal. Kwa hivyo unagundua sio normal, lakini bado umetulia. Umekaa. Umeacha tu itendeke. Hapo ndipo tunakosea. Kuna vitu ambavyo tunahitaji tukitambua kwamba hiki kitu si cha kiungu, hiki kitu si kizuri, hiki kitu si normal. Ni vizuri tuchukue hatua na tena ya haraka. Wakati tunakosa kuchukua hatua ya haraka, then inakuwa ni kama hii ndio trend yetu. Hii, watu wanazoea. Do you know, kuna mila zingine ambazo, mila na desturi ambazo, kuna mila ambazo hazina shida, vitu ambavyo vipo kwa ajili ya kisha kwamba maybe kuna nidhamu fulani inawekwa. Kwa mfano, unajua kama kule nakotoka unapata kuna mila fulani ambayo nilipata kuelewa later. Wanasema kwamba daughter in law haifai aingie kwa bedroom ya parents wa mme wake, haifai. Nikashindwa, kwani kuna wanasema ni vibaya. Kwa lugha ya Greek wanasema ni mjiru, ni mjiru kwa daughter in law kuingia kwa bedroom ya parents wa mme wake. Nikawa nashindwa, sini kama ni mke, sini mke wangu, mbona asiingie kwa room ya wazazi wangu? Later wakati ni grow kidogo nikakuja kugundua, kumbe it was meant for good. Wakati mzee anaendelea grow, baba labda is an elderly man, anafika mahali wengine labda ni walevi, wengine labda, kuna uwezekano daughter in law akaingia kwa bedroom akapata father in law ana change. Kuna uwezekano akampata akiwa uchi. Kwa hivyo wakasema kwa avoid his embarrassment na kadhalika, inabidi iwekwe sheria kwamba asiingie bedroom ya hawa wazazi, na asipoingia basi kuna uwezekano asijipate kwa tatizo kama hilo. Oh, kumbe. Kwa hivyo basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, nikawa na mtazamaji, nikawa natambua kwamba wakati father in law, when my dad passed on, then nilikuja kugundua wakati huo kwamba wanasema sasa daughter in laws wanaweza ruhusiwa kuingia. Ndio nikaulizia nikajua, ndio nikaona kumbe hiyo ni mila ambayo imewekwa pale na inasaidia, si kwa sababu ya vitu fulani mbovu, lakini kuna zingine ambazo zinafika mahali vinakuwa videsturi fulani kwa sababu ya trend fulani ambayo Sisi ambao tumeokoka tumekosa kuomba na kuifunga mapema. Na wakati tunakosa kufunga mapema inakuwa ni mazoea na inaendelea, na mwishowe watu wengi wataangamia kwa sababu tumekosa kuchukua hatua haraka. Mbona wengi wanajiingiza kwa uovu ama wanapotea? Kwa sababu hakuna hatua ambayo ilichukuliwa, hakuna hatua ilichukuliwa kwa haraka. Tuliacha, tukarelax, tukarelax, then baada ya kurelax sana, then ikakuwa ni kama desturi, ikakuwa ni kama hivyo ndio yafaa iwe. Lakini ni ombi langu kwamba hatua ichukuliwe kwa haraka. Wakati ovu latendeka, wakati unafika mahali wewe ni mchungaji, kumefungua pahali kanisa, alafu unagundua kuna kicult kimefunguliwa hapo next, kicult, kitu ambacho si kizuri kulingana na maandiko, unakaa tu unatulia. Wacha nikwambie, iwapo utakaa tu hivi unyamaze na kicult kimefunguliwa next kwa kanisa ambalo umefungua, Mungu amekuelekeza pale, you are taking territory, yes, lakini kuna kicult kimefunguliwa pale na umenyamaza tu, na umejua, umekuwa quickened in the spirit kwamba this is not the right thing hapa, na umenyamaza tu. Kabla upate kutambua, hata washirika ambao unaongoza wengine watakuwa wamepotoshwa na hiyo cult, watakuwa wameenda wamepotelea pale, na wakipotelea pale, wakijazwa na mapepo watarudi kwako, watakupatia kazi nyingi kuwaombea. Wengine watapotea wakipoteanga, na utaulizwa, utalaumiwa. Their souls, damu yao itakuwa juu yako kama hujui, kwa sababu waliwekwa in your hands, uliwaachiliaje? Kwa hivyo watafika mahali watapotea, uovu utazidi kuongezeka katika eneo hilo kwa sababu hujachukua hatua kwa haraka. Wengine tunakaa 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 ndio tukuje kuchukua hatua later. You know, I remember my pastor where I fellowship, mchungaji wangu alifika mahali kuna kicult fulani kilifungwa. Of course, jambo la kwanza wakati tulifungua kanisa, kuna kibaa fulani kilifunguliwa tu hapo mbele ya kanisa. Mnaingia, mkiingia kanisani kibaa. Pastor akasema no. Alifika wakati mmoja, wakati wa midway tulikuwa katikati ya wiki tumefunga, tunaomba, na akafika mahali akakuwa quickened, akasema hii si kwa mapenzi ya Mungu. Na tuliomba. 2 Sundays later, tukikuja the second Sunday, tukikuja kanisani, hiyo baa ilikuwa haiko. Naam, baada ya kutulia tunasema tu, Mungu ametushindania. The church was still young. Church ikisha grow grow, tumesonga kidogo. Kuna another kicult kilikuja kikafunguliwa. Sitaki kuuliza ni ipi, sitaki kutaja majina. A certain cult ilifunguliwa hapo nje. Na ujue ikifunguliwa like 50 meters away. Na hiyo wanafika mahali wanaweka speaker, tunaanza kusikia ina akafika mahali tukiomba wakati mmoja akasema tuelekeze mikono huko. Kanisani tu mnafanya prayers. Sasa tuelekeze mikono huko. Tunasema hii kama ni makanisa yote ambayo yako sawa yanahubiri injili ni sawa. Lakini hili ambalo limefunguliwa hapa ambalo halihubiri injili ya kweli ni cult. Of course wanahubiri, mnasikia ni cult. Tunafunga hiyo kanisa. Tunaihamisha. Either ifungwe ama ihamishwe. One of the two. The following Sunday tukija ilikuwa imehamishiwa kule like let's say several kilometers away. Ilikuwa imehamishwa, wamehama. Waliandika kibao hapo, tumehama, tumesonga mahali fulani. Whatever happened sijui. Kwa hivyo ni hatua ambayo ilichukuliwa speedily kabla isonge haraka kwa haraka. Lakini wengi wetu unaona mtoto ameanza kuonyesha maishara fulani hapo, unasema mtoto wangu anakuanga hivyo, acha mama anakuanga hivyo. Kemea hicho kitu, kemea, chukua hatua ya haraka. Usipochukua hatua ya haraka unaruhusu shetani atawale kwako. Mtu mmoja alisema kila ambacho hujachoka nacho na hujakikemea then umekiallow. Whatever ambayo haijakuchosha, hujakemea, hujachukua hatua dhidi yake, then you've allowed it. Kwa hivyo wacha iendelee. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Na ndiposa basi andiko ambalo tumesoma katika kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes 8:11 Biblia inasema kwamba kwa vile uovu haupatilizwi haraka haraka. Kuna jina hapo haraka. Naam. Kwa tafsiri inasema kwamba hauhukumiwi haraka, kwa hivyo haupatilizwi haraka. Basi mioyo ya wanadamu hupania kutenda mabaya. Kwa hivyo imefanya mioyo ya wanadamu afika mahali wameona, wakati mtu anafika mahali, na ndiposa naomba Mungu akapate kutenda mambo kwa maisha yangu kwa haraka tu. Kuna watu ambao wamefanya uganga na imetulia tu, wanaona mpaka wamesema mimi nilienda kwa mganga na nikafaulu. Kuna mmoja nilisoma kwenye pita pita za kwangu, ilikuwa ni jana majuzi, mwenye alikuwa nikujuza, ambaye alifika mahali amesema, mimi nimejaribu biashara mpaka mboga zangu zinaharibika, wacha niende kwa mganga, kwa sababu ameona jirani yake alienda kwa mganga na ako sawa. Wakati ambapo watu kama hukumu haifanyiki haraka, wanaona ni sawa. Nakumbuka siku zile Anania na Safira walifika mahali wakatenda kitendo cha ajabu, wakafika mahali wakauza, alafu wakaficha part of it. Hukumu ikafanyika kwa haraka. Nakwambia fear ya Mungu ilijaa. Na ni ombi langu Mungu, nyakati ambazo naishi, nyakati hizi, kwamba Mungu, wale ambao wanafanya uovu, wale ambao wanapanga njama dhidi ya watumishi wako, Mungu kukawe na hukumu ya haraka tu, ya haraka tu.
ili hofu yako, ili fear yako ikajae kwa wale walio wako, wasije wakafika mahali wakapotea tena. Mungu kapate kufanya kwa haraka. Mungu ingilia kati. Wale ambao wanatufanyia maovu, wanafika mahali wanafanya maovu, alafu wanasikia wako sawa. Wanaona sisi tulifanya na ndio sisi tumeshinda katika vita. Mungu si ukapate kuwashughulikia kwa haraka. Kwa haraka tu. Ili wengine ambao wanafikiria kufanya kama hao wasifanye. Maana wengi wanapotea kwa sababu wameona so and so alienda kwa mganga na biashara yake iko sawa. So and so alifanya hivi na ameendelea vizuri. Mungu aingilie. Ni ombi langu katika mwezi huu, wale wote ambao wanapanga maovu, Mungu akafanye kwa haraka tu. Ni ombi langu wote wakapate kuvuna kwa haraka, na wanapovuna kwa haraka, Mungu anatushindania na kutupigania kwa jina la Yesu Kristo. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nashukuru kwa wakati huu. Tupatane hapo kesho tukiendelea zaidi. Na kutakia mwezi mpya wa baraka, na katika yote Mungu akupiganie kwa haraka tu. Nawe pia ukuwe quick kuomba na kukemea kwa haraka tu, ili uovu usiendelee, kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Weza semezana nami tuombe kwa pamoja, weza kuwa baraka kwangu. Wasema Victor, nimehisi tu ni wa baraka kwako, nikumle kikombe cha kahawa, ni sawa katika msimu huu. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Na vile vile usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, Subscribe and God bless you. I love you all. Bye bye. Na katika yote tusiruhusu uovu uendelee kuongezeka, bali tuchukue hatua ya haraka na tutasaidia pakubwa. God bless you. I love you all. Bye bye. Subscribe.